Zipo biashara nyingi ambazo huleta heshima na mafanikio kwa ujumla, lakini kati ya biashara hizo kuna biashara ambayo inaleta vitu vyote kwa pamoja, kwa sababu biashara nyingi huwa zinaleta mafanikio na heshima mpaka pale watu waone matokeo ya biashara yako. Hii ni tofauti kwa biashara hii ambayo naizungumzia hapa. Namaanisha biashara ya nyumba za kupangisha. Kama ambavyo unaweza kuonyesha hapa, hili ni jengo lenye jumla ya unit mbili za maana sana. Unit mbili za maana sana kabisa. Na kila unit ina chumba kimoja self, sebule na jiko. Unit ni mbili. Na hii ndio biashara pekee ambayo inaanza na heshima. Sawa, yani inakuletea mafanikio lakini pia na heshima inakuja. Unaweza kuwa huna gari, yani hauna tumbo kubwa, hauna kitambi, hauna vitu ambavyo vinaweza kufanya wewe uheshimike kwa kawaida, hata kwa macho, kwa kukutazama, lakini kuna mtu ambaye wewe maisha yake umeyashikilia. Kama ukisema leo unafanya maamuzi juu yake, unaweza ukafanya. Just imagine kuna mtu leo hii ana uwezo wa kusema kwamba nyumba yangu naifanyia marekebisho mwezi ujao, sitaki nyinyi muonekane hapa, na akaweza kuleta kuyumbisha maisha ya watu. Of course inawezekana, na hiyo ipo. Sawa, namaanisha baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba ni yule mtu ambaye aliamua kuchukua hatua katika maisha yake kuweza kutengeneza kesho yake, na leo hii anaenjoy matunda ya yale ambayo aliyafanya mwanzo, wakati ambao alikuwa akihangaika. Anaweza kuwa bado ni kijana, ni mdogo, lakini kwa sababu alikuwa na akili ya kuwekeza katika ujenzi, ndio maana leo hii ana uwezo hata wa kuendesha maisha yako wewe kama mpangaji. Lakini kwa baadhi ya watu wengine wanaenda mbali zaidi, anasema ona baba mwenye nyumba amefulia sana, nafikia tu hadi mimi mwenyewe mpangaji wake namkopa pesa. Ndio, unamkopa pesa, lakini haimaanishi umefanikiwa kuliko yeye, kwa sababu yeye ana uwezo wa kupata pesa hiyo ambayo wewe umemkopesha hata mara 10 au mara 100, mara 1000 kama atatumia asset hiyo ambayo yeye amewekeza na amekupangisha wewe kama mpangaji wake. Ni vile tu anaamua kufanya utaratibu kuhakikisha kwamba hela yake inakuwa na mzunguko sahihi, ndio maana anaamua kukuweka wewe kama kitega uchumi. Ipo hivi, hili jengo linatumia jumla ya tofali 1500 peke yake za blocks kama utalijenga jengo hili hapa, lakini pia jumla ya bati 30 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni 70 katika jengo hili hapa, ndizo ambazo zinapaa juu hapo. Jengo ni zuri na ni la kisasa kabisa, ni la biashara, lakini pia unaweza ukalifanya katika matumizi yote mawili kwa namna zote mbili, ukapangisha lakini nyingine ukaishi. Inawezekana unaweza ukaishi kwenye unit moja, unit nyingine ukapangisha. Wale ambao bado hatujakuwa na familia kubwa, hatujaoa, hatujakuwa na watoto wengi, basi hizi hapa ni sehemu ya miongoni mwa majengo ambayo mazuri sana, tunaweza tukapoa humo. Ukiwa unapoa kwenye nyumba yako huwa inaleta maana fulani hivi nzuri sana, tofauti na ukiwa unapoa kwenye nyumba ambazo umepangishwa. Hata kama ikiwa na nini, nyumba kama umepanga inabakia kuwa wewe ni mpangaji tu, huwezi kuwa mmiliki. Sasa jaribu kufanya namna uweze kumiliki nyumba yako. Huu ni ushauri tu. Na hapa unapopata muda wa kutazama video hii, basi jua video zingine nyingi 25 tayari zimeshakuwa uploaded, zimeuploadiwa. Kwa hiyo nenda YouTube, search Makazi Mpanda, hakikisha tu umesubscribe, sawa? Kwa sababu video ni nyingi sana jamani. Yani kama nikisema nianze kuzitaja hapa sitazimaliza zote, na video zote zimewekwa. Jumla video 25 zimewekwa katika albamu ya My Dream House Season 6, yani nyumba ya ndoto yangu toleo la 6. Lakini pia kuna video 4 tumezitoa kama bonus. Jumla ni video 29. Sawa, kwa hiyo jumla video 29 zote unaweza ukaenda kuangalia hapo. Lakini kitu cha pekee ni kwamba katika albamu hii tumeweza kuhusisha ramani zenye vyumba viwili peke yake. Hatujahusisha ramani zenye vyumba zaidi ya viwili, yani ni nyumba viwili viwili tu, kwa sababu ramani zimekuwa ni nyingi ambazo bado hazijaandaliwa video. Kwa hiyo tumeweza kutengeneza kwa kuziwekea category. Tumeanza kuziweka katika mafungu kwamba tunapeleka mzigo wa vyumba viwili viwili, watu watazame waone ni aina gani ya majengo ambayo tunataka tuwawekee hapo, wayasikilize, wasikilize maelezo yake. Lakini pia kuna album inayofuata tutaweka video 50 ambazo zitakuwa ni mchanganyiko, na bado za vyumba viwili zitakuwemo tu, yani video mchanganyiko na bado za vyumba viwili zitakuwepo tu. Nachokitaka kutoka kwako ni kwamba hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow mitandao yote ya kijamii kama Makazi Mpanda. Kote tunatumia jina la Makazi Mpanda. Ukifanya hivyo, na maana kila tunapokuwa tunaweka zile content, basi unakuwa wa kwanza kuzipata. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.